Korwo nĩ wathiĩ kũrĩa wathiĩ, ũthiĩ ũkarĩe, ũthiĩ ũkarĩe ũhũne, tondũ nĩ twakuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩnyita mĩgwate. Ũkĩnyita mĩgwate ũgĩtwara na gũkũ kahũa-inĩ atĩ ũgekurumanagia na ngara atĩ nĩ ũrĩa atĩ ũhũrĩtwo haro na gũtirĩ handũ ona hanini tuonire ona handũ ũtihĩtio.
Bwana MP alisema kwamba serikali ya Ruto ndio imeiba watoto watutolee. Sasa hivi wewe uko huko, si saizi uko huko, tutolee mtoto wetu bwana Koimburi. Asanteni sana media zote ambazo mmeweza kujumuika hapa siku ya leo. Kwanza nijitambulishe kwa majina, wananitambua kama Dennis Ochieng ama jina ya kazi waziri wa miradi. Huyu ndio kijana ambaye amesimamia youth wote Juja Witeithie, na niko na rafiki yangu hapa pia anaweza sema jina yake.
Okay, naitwa Joel Mungai kutoka Witeithie Ward.
Asanteni sana. Mwanzo mimi kama waziri wa miradi, siku ya leo inakuwa ni siku ya huzuni sana. Kwanza wacha niseme hivyo, kwa maana nikiangalia mambo ambayo inaendelea pale mtaa yangu Juja haiendelei vizuri. Sababu ni gani? Mmekuwa mkiona kwa sasa vijana wananiuliza maswali mingi kuhusiana na mambo ambayo imefanyika jana, kuwa kwamba mheshimiwa wetu ambaye ni mbunge wetu Koimburi kusimama na kuja kusema kuwa kwamba yeye si mmoja wetu, kuwa kwamba yeye ni mtu ambaye sasa hivi anafanya shughuli na serikali. Sijakataa. Bwana Mheshimiwa Koimburi, nikuulize swali moja kwanza. Mheshimiwa Koimburi, wewe wakati ulikuja ikawa kwamba umekuwa hijacked na ukahijackiwa na ukapatikana kule mashambani huko, ulikuwa wa kwanza kusema kuwa kwamba wenye walikuwa hijack si watu wazuri, si watu wazuri. Vijana wanataka kujua kwamba vijana wa Juja mbona sasa hivi ni wazuri, na mahali penye ulikuwa umetoka huko ndio ulisema unafinywa sana, na saa hii unakuja kusimama mbele ya media kusema kuwa kwamba ati wewe unaita watu wetu wezi. Jambo la kwanza, hao watu ambao unaita wezi, vijana ambao unaita wezi, sisi ndio tulikuwa kwa kwanza kutokea barabarani kwenda maandamano kutetea haki yako. Saa hizi sisi wenye tulikuwa tunakusaidia sisi ni wezi. Huyo ni ungwana kweli? Hiyo si ungwana. Jambo la pili, Mheshimiwa Koimburi, pale Witeithie umejua saa hii tuko na shida mingi sana. Shida ya kwanza, tumekuwa tukipoteza watoto wetu. Hawa watoto wamekuwa wakienda wapi? Wewe ndio ulikuwa kwanza kuja kusema kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto haifanyi kazi, na kama itatuletea watoto wetu tutaandamana barabarani. Ni ukweli ama ni uongo? Saa hizi wewe umeenda huko, sisi tunataka tukuambie hivi, na nimetumwa na vijana wa Juja nikuambie hivi, wewe ulienda ni sawa, hatujakataa ulienda, ni vizuri sana, tunafurahia sana ulitoka ukaenda, kwa maana sisi hatuko tunajua hata kama tuko na wewe, tulikuwa tunajua tu hatuko na wewe, hatuko na wewe. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Koimburi, umeingia kwa serikali, tuletee mtoto wetu yule ambaye alipotea pale Witeithie, si mtoto, watoto wetu ambao walipotea Witeithie, kwa maana wewe ndio ulisema kuwa kwamba serikali ndio imefanya nini, imechukua watoto wetu. In terms of security, tukuje hapo kwanza, iko chini. Tunafaa tuulize nani? Tunafaa tuulize nyinyi. Na wewe ukiwa kwanza pale kwa ofisi, Mheshimiwa Koimburi, wewe ukiwa kwanza ulisema tusipoletea watoto wetu tutaenda maandamano namna hiyo, Mr. Mungai.
Kweli.
Na mimi nataka niulize kitu moja, Mr. Koimburi. Nataka nikuulize swali moja, swali moja tu mzuri sana. Na hii ni kitu ambayo sisi tunasema hadharani. Sisi tulisimama na wewe, tukakufa na wewe, tukaenda kila mahali na wewe. Lakini saa hizi umekuja umetugeuka kuwa kwamba vijana wanasema wewe ni msaliti, msaliti mkubwa, na kuita chama ya DCP wakora. Nataka niulize swali moja, Bwana Koimburi. Sisi ndio tulikusaidia pale wakati kulikuwa na mashida mingi. Wakati ulikuwa na shida mingi unafuatwa, sisi vijana, hiyo chama ya DCP wao ndio walikusaidia. Sasa hizi wewe unasema chama ya DCP ni wakora. Ukasema kuwa kwamba Bwana Alois Kinyanjui alikuja akaongana milioni ngapi? Milioni 6. Wewe uko na evidence kuwa kwamba Bwana Alois Kinyanjui aliongo milioni 6? Ni sawa. Uko na evidence ya kuwa kusema kwamba Bwana Alois aliongo milioni 6? Alois ni Gen Z kama sisi, na yeye ni kijana kama sisi, na ni kiongozi kama sisi, na tuliamua tutamsimamisha kama kisisi. Na nikwambie Bwana Koimburi, kitu ya kwanza ulisema ukiingia pale kwa serikali utanyorosha mabarabara za Witeithie, utanyorosha barabara za hapa Kimbo. Sasa si umeingia, vijana wanataka kuona kazi, tufanyie kazi, tunyoroshe mabarabara zetu, na ukifanya hivyo Tutafurahia sana, lakini ukae ukijua wewe saa hii wewe ni msaliti mkubwa, na sisi kama vijana tumesema kwamba mtu ambaye anaitwa Alois Kinyanjui na ni kijana kama sisi, na mimi nataka niambie vijana wote na mfunguke macho vijana. Raundi hii tumesema saa hii hatutaji kuwa tunabeba ujinga. Nyinyi mmejiona na macho yenu. Tumeshikilia mtu, mtu ameshikiliwa mpaka saa hii anakuja anasema chama ya DCP watu ni wezi. Wezi, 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 wezi namna gani? Nashangaa. Na inamaanisha ukiita watu wezi, sisi wenyewe tunajiita wezi. Kwa hivyo mimi nikwambie Bwana Koimburi, wewe maliza kazi yako, malize, tupatane ground. Na sisi kama vijana, mimi nimeambia vijana kwamba vijana saa hizi tufunguke macho. Mtu ambaye anaitwa Alois Kinyanjui ndio mtu ambaye tunajua ni nyota ya Juja na ni nyota ambayo itaongoza vijana vizuri. Na mimi ninajua Alois Kinyanjui akiingia pale, vitu mingi kama hiyo kupotea kwa watoto itafanyika, mabarabara kutengenezwa itakuwa mzuri. Na mimi acha niseme sasa hivi kwanza, acha niseme Bwana Koimburi. Hapo Muthara kwanza niseme police station hakuna. Juzi mtoto amepotea, aliokotwa barabara ya Thika huko karibu na kampuni ya Wajango, si ndio? Na mimi ninauliza kwamba kama serikali na kama ungekuwa na police post hapo Witeithie, hapo Muthara, huyo mtoto angepatikana haraka. Ni kwenda kuripoti mbio mbio na kuambia polisi amepita barabara gani? Barabara ni mbaya. Na saizi unapata huyo mwananchi before afikie police station ataenda mpaka kule Nyasafa, aende kule police station ya Witeithie. Atafika saa ngapi Bwana Koimburi? Hizi tunaomba na tunakuambia hivi. Fanya juu chini venye ulisema, utimize kila kitu ambayo ulisema. Na nikiendelea nikimalizia sana, mimi kama waziri wa miradi niseme hivi, kuna jamaa ambaye anatambulika kama Sami Wakuku. Sami Wakuku ni kijana ambaye amesimama na vijana sana, na yeye ndio kipaumbele wakati mambo yote yanafanyika, yeye anakimbia huko kama yeye ndio MCA wa hiyo ward, na ilhali kuwa kwamba tuko na MCA wa hiyo ward ambaye anaitwa Bwana Mwiferi. Nyinyi ndio tunasema hivi, Bwana Mwiferi, kwanza wewe, hiyo mtaa yako ya Witeithie mabarabara ni mbaya, in terms of security hakuna. Sisi tunauliza namna gani tuwapatia viti mtufanyie kazi? Sasa hizo watoto wetu wanapotea. Mzazi ni atatafuta mtoto ama mzazi atafanya kazi mtoto wake asome? Swali ndio hiyo. Na swali ni je, wewe Bwana Mwiferi mlikuja mkasema kuwa kwamba barabara mtatengenezea watu, mtaweka police post pale Muthara, kitu ambayo wananchi wa Witeithie wanataka kuona. Sasa hizo wako na hasira, na wako na hasira ya nini? Watoto wao kupotea. Na solution ni gani? Nyinyi sasa hivi kwa serikali mtufanyie kazi. Hiyo mambo yenye mimi ninakuja kuuliza huko, wewe waziri wa miradi, umeona mambo imefanyika pale. Wewe kwanza nimeona umejiunga na mtu ambaye anaitwa bwana wewe Bwana Koimburi ulikuwa mtu wangu sana, na mimi nilikuwa nakufuata kila mahali ambako unaenda, lakini baada ya kuita watu wa DCP waita wakora, kutuita wakora, hiyo ni kama umetuita sisi wakora na umetusaliti, na sisi ndio tulikuwa tunakusaidia sana. Na jambo lingine niseme hivi, wewe Bwana Mwiferi, hiyo ward yako ya Witeithie na mahali penye incident inafanyikia ni area yako hapo karibu na kwako, na wanapitia barabara ya kwako akipotea. Jukumu lako kama MCA Witeithie ward ni gani? Tumeenda maandamano, yes, tumeenda, hatujapata haki. Bwana MP alisema kwamba serikali ya Ruto ndio imeiba watoto, watutolee. Sasa hivi wewe uko huko, si saizi uko huko, tutolee mtoto wetu Bwana Koimburi. Hautaniambia kuwa kwamba mtu ambaye anaitwa Sami Wakuku kila mahali kitu kifanyika huko Muthara amekimbia huko, shida yote ni yeye anawekewa, imefanyika hivi, imekuwa hivi, na ilhali Sami Wakuku sio MCA wa hiyo ward. Yule ambaye anafaa kuwa kipaumbele na anafaa ambaye kuwa amefika kwa hiyo miti na anafaa kuwa amefika kwa hiyo incident ambayo imefanyika ni wewe Bwana Mwiferi, MCA Witeithie ward. Na saizi mimi nataka kusema vijana wa hapa Juja, vijana wa hapa Witeithie, saizi tufunguke macho. Mumeona saizi tumesalitiwa na sisi kama vijana tulisimama na Koimburi, lakini saizi mimi kama waziri wa miradi nimekuja kusema rasmi vijana, barabara iko kwa mtu ambaye anaitwa Alois Kinyanjui. Alois Kinyanjui ndio nyota ya Juja. Mtu ambaye anaitwa Sami Wakuku ndio nyota ya Witeithie. Nyinyi mumeona vizuri sana kumekuanga na shida ya information kuwa kwamba county ikitoa kazi ya vijana haifikii vijana, inapitia kwa masimu ya watu. Masomo ikitokea watu mayouth wetu haifikii watu wa youth wetu, inapitia kwa masimu ya watu juu ya kujuana. Lakini wakati Sami Wakuku alifanya juu chini mpaka ukweli ikapatikana. Saizi mumeona Sami Wakuku ameraise vijana na mayouth 35 amepeleka kufanya course huko. Ili hali mwenye anafaa kutoa ni nani? MCA wa Witeithie Ward. Inasemekana kwa kwamba MCA wa Witeithie Ward wewe ulikuwa unaambiwa utoe au fikishii watu ripoti. Saizi mnapiga sana Sami Wakuku kwa kuwa kwamba yeye anasema ukweli. Mimi vijana nataka niwaambie vijana wa Juja na Witeithie, tusimameni kidete, tukwame na Juja yetu. Juja yetu sasa hivi mnaona venye mambo inakaa Kiambu, tunafuatwa kila mahali. Na ni kwa nini? Tunahitaji uongozi bora Juja na tunahitaji uongozi bora Witeithie.
Na itakuja na nani? Uongozi bora Juja itakuja na mtu ambaye anaitwa Alois Kinyanjui, na uongozi bora Witeithie itakuja na mtu ambaye anaitwa Sami Wakuku, na ndio muone kazi itafanyika vizuri. Kwa hivyo wewe bwana Koimburi, tunakuomba mara umeingia huko, venye ulisema ukiingia, hata kama utanunuliwa utapatiwa pesa, utakuja kula na watu wa Juja, tujakataa kuja, hatutaki pesa ya kukula sisi, tunataka maendeleo wapi? Juja. Maliza kututengenezea mabarabara, ingia Witeithie, nyorosha mabarabara, Juja nyorosha mabarabara, tukuje kama sasa barabara zimeng'ara vizuri, tuingie to make Juja ikae kama city na Witeithie ikae kama city. Witeithie ni mtaa ambaye inakaa kama sahii, inakaa kama estate. Ukiingia Witeithie ukiwa kwa highway, uangalie Witeithie sahii inakaa kama estate. Na the all of Kiambu County, mtaa ambaye imegrow sana ni Witeithie. Lakini ukiingia pale Witeithie, mabarabara ni mbaya, hakuna uwanja ya community, hakuna community hall, hatuna vitu mingi sana zijafanywa pale. Na kama ninadanganya mseme. Na mimi kama mtetezi wa vijana, nilipopatiwa kiti ya vijana kusimamia vijana Juja Witeithie, nilisema natumikia vijana venye ambavyo wanastahili kutumikiwa. Vitu mingi sana zimekuwa zikitupita sisi kama vijana wa Witeithie. Vitu mingi sana zimekuwa zikitupita sisi kama watu wa Witeithie na sisi kama watu wa Juja kwa jumla. Na mimi niseme hivi, watu wa Juja tufungukeni macho, na watu wa Witeithie tufungukeni macho. Na niwaambie tena, msikuje kudanganywa hapa. Umeona tumekuwa tukipatia watu viti, wanakuja wanaturuka baadaye na kututusi kwa wanatuita sisi watu sisi ni wezi. Wezi wa gani bwana? Wezi wa gani? Vijana kwa mtaa wamekasirika sana. Bwana Koimburi, wewe umetuaibisha na umetuaibisha. Wewe maliza tamu yako, tamu yako utamaliza, toka hiyo kwa hiyo ofisi, tuingize mtu anaitwa Alois Kinyanjui aingie pale atufanyie kazi na kazi nyoroshe vizuri. Na nikimalizia mimi kama waziri wa miradi, nisisahau watu wa Witeithie wanalia sana. Watu wa Witeithie wanalia sana. Watoto wanapotea. Na wewe ulikuwa wa kwanza kwenda pale kwa media na kusema kwamba serikali ya Ruto imefanya nini? Imeiba watoto. Sasa hii umeingia hapo bwana Koimburi. Ingia hapo, fanya juu chini, watoto wote wamepotea Muthara wapatikane, warudi, tutakuwa na amani. Na nikimalizia bwana Koimburi, wewe ni one term. Bwana Mwiferi, wewe ni one term. Wacha nani aingie pale nyoroshe kazi, mtu anaitwa Alois Kinyanjui, kijana kama sisi. Tumesema saizi tunataka tuinue mayouth. Wakati wetu wa mayouth imefika. Na wewe bwana, na mimi ningeomba sana wewe ambaye ni mheshimiwa wetu mtarajiwa bwana Alois Kinyanjui, nitaomba sana na nitakuomba sana na hii kufikie. Ningependa mshikane na mtu ambaye anaitwa Sami Wakuku. Ule ndio mtu ambaye anashika pale, mtu ambaye anajua shida za Witeithie, mtu ambaye ukiingia naye hivi anakuambia hapa inakuanga hivi, hapa inakuanga hivi. Hao ndio watu ambao tunataka kwa ofisi saa hii. Ingieni pale mtufanyie kazi. Na sisi kama watu wa Juja Witeithie tutafurahia sana. Niko na rafiki yangu pia hapa, ako na huzuni sana. Na huyu ni mzee amenileta hapa. Pia yeye anajua shida ambayo inatupata pale. Na pia atasema yake mbili tatu. Kwa maana mimi nimekasirika sana. Nimalizie na kusema hivi. Wewe bwana Koimburi, wewe bwana Koimburi, wewe. Wewe bwana Koimburi, wewe. Fanyia watu wa Juja kazi. Na ukae ukijua sisi tumekasirika. Na majenzi wote mkae mkijua sahihi. Barabara ni kwa Alois Kinyanjui. Chukueni kura vile tulichukua kura tukaingiza bwana Koimburi, akatukamuingiza na akatutuzi sisi ni wezi. Sisi si wezi. Tulikuwa tunajua utaenda wapi huko. Sasa wacha tubaki na mtu mtukufu, mtu mtukufu. Akisema ni left tunaenda left, akisema ni right tunaenda right, akisema ni kulala tunalala. Huyo si mwingine, mtambue kama bwana Alois Kinyanjui na Sami Wakuku Witeithie. Karibu sana mwenzangu Mr. Mungai pia.
Asante sana, asante sana. Acha mimi niongee na Gikuyu kidogo ndio Koimburi aweze kuelewa, sababu labda Kiswahili inaweza kuwa unampiga chenga. Ile kitu ningetaka kusema, ndĩrenda kwaria na Koimburi ndĩmwĩre we nĩ mũgĩkũyũ na nĩoĩ mũremwo nĩ ndũgo augaga nja ĩkĩ ĩ mahiga. Rĩu aronire tu Alois tu o kuga tu kiugo tu nĩaingĩra DCP, arona ndangĩhota ũritũ ũrĩa wĩna Alois. Na tũrenda kũmwĩra ũguo Koimburi, ũmenye ithuĩ we ũraikarĩte harĩa ithuĩ no gũkũra tũrakwĩrora, gũtirĩ wĩra ũrarutaga, ndũrutĩire andũ a Juja wĩra, gũtirĩ kĩndũ tuonete. Korwo hena ũndũ ũrutĩte rĩ, ithuĩ tũngĩonete ta andũ nĩ mangĩrakũiyũkirie na njĩra nene, ona kũngĩarĩ na demonstration nĩ ũndũ waku. No marakenire mũno wathama tondũ nĩ maramenyire nĩ mehererio thĩna. Wĩteithie nĩ gũkũra thaa ici, nĩ tũkuona mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũnyita Wĩteithie na Juja ward ahote kũmĩtwara na mbere. Alois Kinyanjui tondũ nĩndĩramenya thaa ici harĩa ũrĩ, rĩngĩ ndũnjũĩ, no niĩ nĩ ngoretwo ngĩona nyota yaku harĩa ĩkoragwo. Wĩteithie ward, Juja ward, Juja constituency nĩ ĩkũrũgama nawe, nĩ tũgũkũnyitĩrĩra.
Nginya ndagĩka ya mũico mwĩna Rigathĩ wa Gachagua mũke gũkũ twĩke grassroots election ya kila kĩndũ, nomination ciothe igakorwo ciĩ fair, na Rigathĩ nĩaugire nomination igakorwo ciĩ fair. Koguo Koimburi kuga atĩ kĩama atĩ nĩ kĩendetio kwĩ mũndũ fulani rĩ, nĩ kĩendirio rĩ, ndũgĩtuonie rĩthiti. Nĩwanyita? Angĩkorwo nĩ kĩendirio ũtuonie rĩthiti tũgĩthiĩ nomination. No okorwo nĩ hearsay na kũu kana kanua papapapa rĩ, tũtikwenda kũigua. Tũrehoya na gĩtĩo, okorwo nĩ wathiĩ kũrĩa wathiĩ, ũthiĩ ũkarĩe, ũthiĩ ũkarĩe ũhũne, tondũ nĩ twakuonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩnyita mĩgwate. Ũkĩnyita mĩgwate ũgĩtwara na gũkũ kahũa-inĩ atĩ ũgekurumanagia na ngara atĩ nĩ ũrĩa atĩ ũhũrĩtwo haro, na gũtirĩ handũ ona hanini tuonire ona handũ ũtihĩtio, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo. Koguo nĩ tũrakwĩhoya na gĩtĩo, oguo oigire atĩ andũ nĩ mahakagwo kũrĩa mbunge rĩ, ũgĩtio evidence no kĩaga kũruta rĩ, ona thaa ici rĩ nĩ tũrakwĩra ruta evidence. Angĩkorwo kũrĩa Alois nĩ certificate agũrĩte, ruta evidence nĩgetha twĩtĩkie ũguo ũraria nĩma. No ti ũthiĩ gũkũ kuona ta andũ mataramenya ũrĩa mareka. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, tũrĩ andũ informed, na nĩ tũramenya mathĩna marĩa tũgereire thĩinĩ wa gũkũ Juja. Barabara ũtũrĩte twĩrĩte nĩ ĩgũthondekwo ya kuma harĩa Wĩteithie nginya kũrĩa Maraba. Ũtĩte ũguo atĩ nĩ ĩrutĩtwo mbeca mirioni 50 atĩ nĩ ĩthondekwo ĩkĩrwo rami, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wahinga. Okorwo nĩ irathi, gũtirĩ irathi ũthondekete. Tũngĩrona Kĩahuria gũtirĩ wĩra ũrutĩte thĩinĩ wa Wĩteithie ũndũ gũtirĩ ũndũ ithuĩ tuonete. Koguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga atĩrĩrĩ, ũthiĩ na kũu ũrathiĩ, ũthiĩ ũgakwĩra na kũu, tondũ ithuĩ tũtirenda ũhoro waku, tũtirenda ũhoro waku thĩinĩ wa Juja. Na Alois nĩ tũrakwĩhoya na gĩtĩo, waingĩra tondũ nĩ tũrahoya, nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũkũingĩra, nĩ twĩtĩkĩtie na ngoro ĩmwe na nĩ tũkũnyitĩrĩra, na nĩ tũrahoya mũnyitane mũno na Sami wa Ngũkũ wĩ kũrĩa Wĩteithie, nake nĩ anyitanĩte na vijana mahote gũcokanĩrĩria andũ hamwe, tũrute wĩra hamwe na tuoe gĩtĩ kĩa Wĩteithie ward na tuoe gĩtĩ kĩa Juja na kĩama kĩa DCP. Acio othe me DCP, na kĩama tũrauga nĩ DCP, nĩ one time Koimburi aende akiendaga. Asante.
One time. Asanteni sana.